Oh, ah, chinga. Ah, ah, oh, ah,
B-boy B.
yeah. Sijui hata nfanyeje, sijui hata nfanye nini mi, mana hata siamini.
Kenya Media Tour, nao tunaelekea kwa Maina Kageni, Classic FM, tega sikio.
No, nilikula kiapo kungoje, ila bado haingii akilini, mana shakula yamini yawe kwa mashogazo lichwa cha mafumbo, ngoja ngoja inaniumiza tumbo, masikini umeshafata mkumbo, yani umesepa
Vipi? Chinga, mwanangu vipi? Karibu sana.
Asante sana Faza.
Ehe. Dabe, how are you doing? Niaje?
Poa sana.
Karibu sana, utakunywa kahawa?
Bwana wanangu wa Kenya, inakuwaje? Nimekuja zangu Kenya kufanya media tour na niko kwa Maina Kageni hapa Classic FM. Mmetisha sana wanangu wa Kenya, mnanisha support, mnanisupport sana. So nawapenda sana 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 wanangu wa Kenya. Kenya, one love.
kupona nitachelewa, nitachelewa mama, nitachelewa.
Chinga, karibu kiti na karibu Nairobi.
Yes, daddy. Asante sana Faza.
Ehe.
Ulimaliza
Asante sana.
Hey, superstar ndio wewe.
lakini wewe kazi huko unakosa cha kuingiza mzazi hapa.
Eh? Muliingia saa ngapi jana?
Jana tumeingia sana.
The other thing, ile kitu kingine inaleta moto especially hapa Central Province ni shida ya matamshi.
Okay, sawa. Eh? How are you? Kupumua ni shida. Ah, tumechoka.
Kwa short. Nataka hiyo short hiyo. Leo nionyesha watu Maina what's on his feet.
Chanuka, Bieneno with Maina and King'ang'i in the morning. Classic 105.
Siwezi pendelea shilingi imepinduka, kama usiporudi nitachelewa, kupona nitachelewa, nitachelewa mama, nitachelewa, kupona nitachelewa, na maradhi ya moyo nitachelewa, yeah, kupona nitachelewa, siwezi nitachelewa, ona kupona nitachelewa, nitachelewa mama.
Nitachelewa. You know, Martin Karubi, unasema huyu kijana lazima tumsikize tena. My goodness, what do you think about this boy? And guess what?
Yeah. Sijui hata nfanyeje, sijui hata nfanye nini, mana hata siamini.
Sijui atafanye nini mi.
No, nilikula kiapo kungoje, ila bado haingii akilini, mana shakula yamini yawe
Imba. Hey, Kio.
kwa mashogazo lichwa cha mafumbo, ngoja ngoja inaniumiza tumbo, masikini umeshafata mkumbo, eti unangonga tajiri uvundo ndo chanzo umenikwepa. Na imani nitajijengea nisikuwaze kwa ubaya, nitachelewa mama.
Ay. Ay, Kio. Au. Ibraah.
Yeah, father.
Ah.
Minajaribu kujisaulisha ila moyo unagoma, unagoma.
Hello. Hello. Absolutely, and he's in studio, Ibraah Nitachelewa. Welcome to Classic 105. We are your number one station for good times and great hits. Mambo Vipi, it is my name, King Ang in the morning. Welcome to a Feel Good Monday. And the young king himself is in studio, Ibraah, karibu Nairobi.
Asante sana, asante sana.
Hey.
Nairobi kuna kibaridi hivi. Kimenipitia.
Kibaridi?
Yeah.
Kimefanyaje kibaridi?
Kibaridi kimenipitia huku, unajua hali ya huku na Dar es Salaam ni tofauti.
Nakuambia hapa lazima uvae jacket.
Ya ndani joto sana.
Unaona vile nimevaa mahudi huku.
Yeah.
Hey, Nairobi, lakini karibu sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Hey, so nice to see you. This young man has got a future. Sasa utanisamea Kiswahili changu si kama chako wajua, sanifu.
Okay.
Hey, lakini karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Last time tulipatana Konde Gang headquarters.
Yeah.
Hata huko umeanza career.
Kipindi kile wakati hata sijatoka, so nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimesha release kazi kadhaa na nafahamika sehemu nyingi tofauti Muziki wangu unaenda viral sana ndani ya nchi yangu na nje ya nchi pia.
Sana.
So
Kenya pia twakupenda sisi sana tena sana.
namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru sana watu wa Kenya, wanaonyesha support sana, wanasupport sana. So nawapenda sana Kenya, wanasupport ni kama nyumbani kabisa. So
Wacha nikwambie huku ni nyumbani kwako.
we love kabisa.
So karibu nyumbani. And we absolutely love you.
Asante sana.
Ukiona Twitter vile wanaenda wazimu ile uko hapa ni wengine.
Yeah.
Preaching either you're saying ambia Ibraah salimiwa na shemeji. Hiyo madam anakupenda sana wewe. Acha nikuambie ukweli. Hapa tunaambiana ukweli huu mwaka.
Yeah.
Tuanze na chanzo. Mali mlipatana na Harmonize, ndoto yako ilikuwa ipi?
Kwanza kabisa Ibraah ni kijana ambaye nimetokea katika familia ya kimaskini. Nilikuwa naishi mkoani kabisa huko Mtwara, nani Tanzania, Mtwara.
Uko chini.
Ni karibu na mipaka ya Msumbiji kule. So ila nilikuwa ni kijana ambaye nimeanza kuimba nikiwa shule, nikawa msanii wa shule na nikaja nikawa msanii wa kata, nikaja nikawa msanii wa wilaya nzima.
Aha.
Nakumbuka 2014 nikawa msanii bora wa wilaya nzima. So nilikuwa naamini kabisa na huko Mtwara.
Huko Mtwara.
Nilikuwa naamini kabisa nina kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki na nahitaji kukipigania ili kinifikishe sehemu. So nilipomaliza kusoma shule ya msingi, sikupata bahati ya kuendelea kwa sababu familia yangu ilikuwa haina uwezo wa kuniendeleza zaidi. Nikaondoka kijijini nikaja zangu mjini, nikawa nauza mitumba ya kutembeza mkononi ile, nikawa nauza mitumba, CD. So kila nilikuwa naamini kabisa na kipaji na ilikuwa nimetenga time kabisa kwamba ikifika saa 10:30 naacha kufanya kazi hii naingia kufanya mazoezi ya muziki, ya kwa sababu naamini kipaji amenipa Mwenyezi Mungu kila siku.
Kila siku saa 12 jioni unawachana na hiyo kazi ya kuuza.
Yeah. Na naacha kuuza mitumba naenda kufanya mazoezi. So namshukuru Mwenyezi Mungu akaniona na juhudi ninazozifanya, na nilipita studio tofauti tofauti. Studio nyingine unaenda unafukuzwa, lakini nikaamini kabisa nakipigania.
Iko mtu alikufukuza akakwambiaje huna talanta
Wengine wanakufukuza kabisa na sio kukufukuza tu, wengine wanaweza hata wakakutukana, lakini unajua kabisa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu akiamua kukupa lazima akupitishe baadhi ya madaraja ili ujue kabisa.
yenyewe kabisa kabisa.
Lakini nashukuru nilipofika Konde Music kwa Harmonize, nilikutana kwanza na uongozi wake. Maana pale nilipofika pale nilienda kurekodi, nilitafuta hela nikaenda nikarekodi. Na uongozi wake wakasikia kipaji changu, waliposikiliza nyimbo wakamwambia bwana, kuna dogo alikuja hapa anaimba vizuri. Tunaweza labda tukaangalia tukamsaidia. Akasema kweli anaimba. Akasikiliza kazi yangu, nakumbuka DJ7 ndo alimconvince sana kusikiliza kazi yangu. Akasikiliza akasema basi mnaweza mkamuita tuone labda tunaweza tukamsaidia kama ana kitu kikubwa zaidi cha ziada. Nikapata bahati ya kupigiwa simu na uongozi wake. Nikapigiwa simu nikafika pale ofisini. Kwa bahati nzuri nilifika pale saa 2 asubuhi.
Aha.
Nilifika pale saa 2 asubuhi, nilikaa saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 8 Harmonize ndo anafika, ila uongozi wake ulikuwa umeshafika.
Na ulikuwa umemgoja tangu saa 2 asubuhi akafika saa 8.
Alikuwa amefika saa 8. Na nilikuwa nimevaa kidogo tofauti sababu tunajua tukitoka Uswahilini tunavyokuwa, tukitoka mtaani kule chini tunavyokuwa tunakuwa tofauti kidogo na maofisi ya watu. Aliponikuta pale alishangaa kunikuta maana nimevaa rafu kidogo. Akapita kaenda kuulizia ofisini kwa meneja wake Mjerumani. Bwana, msijaelewa, nimemkuta mgeni pale afu yuko tofauti kidogo na ofisi.
Amevaa ragged huyu.
Akamwambia bwana, huyo mgeni nadhani ni wa huko studio. So ukiulizia huko studio wanaweza wakakwambia ni mgeni wa aina gani. So alipoenda kuuliza akaambiwa kwamba ndio ile dogo ambayo ulisikiza nyimbo yake. Akasema basi muiteni. Akaniita, nikafika pale akaniambia bwana, unapenda kweli mziki? Nikamwambia bro, mimi napenda sana mziki na nimeanza kuupigania muda. Kwa hiyo unataka ukitoka ukiwa msanii unataka uweje yani? Nikamwambia bro, mimi nataka niishi katika mziki, maisha yangu ni mziki kwa sababu nimechagua, ni kitu ambacho nakipenda. Akaniambia hebu imba nikusikie, kwa sababu unajua kuimba studio na kuimba live ni tofauti.
Tofauti kabisa
Ya, akaniambia imba nikusikie. Nakumbuka niliimba nyimbo kama mbili hivi, lakini niliimba huko nikiwa natetemeka. Akaniambia usitetemeke, kwa sababu ukitetemeka ukiimba vibaya mimi siwezi kukusaidia.
yenyewe.
Ya, so nikatulia, nikashusha pressure, nikaimba vizuri. Akaniambia basi kuanzia leo utakuwa unakuja hapa tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi cha ziada tukusaidie. Kwa kweli nilishukuru sana kwa sababu sio nafasi ndogo, ni nafasi ambayo watu wengi wanaipigania, watu wengi wanaitafuta.
Nafasi kubwa sana, wacha nikwambie. True.
Nakumbuka siku za karibuni ndio vile ukaja Tanzania tukakutana.
Tukapatana pale Konde Boy studio
Yeah, kwa ndo mpaka kuanzia kipindi kile mpaka leo.
na akaniambia huyu kijana, remember the name, anaitwa Ibraah. Remember the name. Na I never forgot the name. Every time tulikuwa tunaongea na Harmonize, nilikuwa namuuliza Ibraah ako aje?
Yeah.
Wewe subiri kidogo atatokea. I said, but my goodness. Alafu mkarekod.
Yeah.
Ya kwanza ulirekodi gani?
Nilirekodi nyimbo nyingi, rekodi nyimbo nyingi sana.
Ile mlirelease ya kwanza ni One Night Stand.
Lakini nyimbo ya kwanza kabisa kurelease ilikuwa ni Nimekubali. Ilikuwa Nimekubali na ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana, waliposti watu wengi, wasanii wakubwa akina Zlatan Nigeria. Niliona kaka zangu akina Otile Brown walisnap, so ni love ya kutosha.
Yeah.
So na wimbo ulifanya vizuri sana na mpaka leo bado unapendwa, umesimama kama wimbo ambao ni umemtambulisha Ibraah, yani umefanya Ibraah watu wakamjua Ibraah ni huyu hapa.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay, before even we get to One Night Stand, Ibraah ni nani? Jina lake asili ni gani?
Mimi naitwa Ibrahim Abdallah.
Ibrahim Abdallah.
Yeah.
That's where Ibraah imetoka hapo.
Yeah.
So, mkidecide kufanya One Night Stand na Harmonize, nani alikuwa na hiyo idea?
Yeah.
Ni wewe ama ni Harmonize?
Ni mimi mwenyewe ndo nilifanya One Night Stand na nakumbuka kipindi kile bro alikuwa na michakato ya kuachia albamu yake Afro East. Alikuwa yuko busy sana. So alipofika studio akakuta nyimbo, akasikiliza, akaona da, mdogo wangu hapo umejitahidi.
Yeah.
Naweza nikafanya kitu. Unajua bro anapenda sana utani.
Hold on. Wewe ndio ulikuwa umeimba One Night Stand.
Yeah.
Alafu akaingia.
Yeah.
Okay.
Alipokuja Harmonize akaniambia basi mdogo wangu nikipata muda, kwa sababu alikuwa yuko less sana, akaniambia nikipata muda naweza nikafanya kitu. Kwa kweli ni surprise kwa sababu sikuwa ofisini, nilikuwa niko studio nyingine na recording, nilivyorudi nikakuta ameshatia verse, nyimbo imeshaisha yeye.
Yake.
Na kweli nilifurahi sana.
Sana.
Yeah.
Huo wimbo sasa ikalipua Kenya kabisa, wacha nikuambie. One Night Stand. La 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 la. Hiyo iliwasha moto huku. Sasa hebu nikuulize, mali uko sasa, kwa ndoto zako ulikuwa unaona ukifika hapa?
Hapana. Yaani hata mtu angekuja akanihadisia kwamba kwa muda fulani utakuwa umefikia hapo, hapana, nisingeweza kuamini.
Hapana.
Na naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru watu wanaonisupport.
Yeah.
Nashukuru kama hivi vyombo vya habari mnanisaidia kusupport muziki wangu.
Kabisa.
Niwashukuru sana kwa sababu bila nyinyi hamna Ibraah, bila nyinyi hakuna muziki wa Ibraah. So
Bila Ibraah hakuna sisi. Hamna sisi pia. Unaelewa?
yeah, nawapenda sana sana sana. Sina cha kuwalipa zaidi, nitajitahidi tu nitengeneze muziki mzuri ili mzidi kuenjoy zaidi.
Hamna shida. So unajiona wapi? Sasa uko hapa 2021, Ibraah, one of the biggest names in East Africa.
Yeah.
Aya, mwaka ujao. Na hiyo ingine, huyo ingine, unajiona wapi?
Yeah. Mimi naweza nikasema najiona mbali sana kwa sababu management yangu Konde Music as Konde Music wana support na wanahakikisha kwamba muziki wangu unaenda mbali zaidi. Na imani hawana nia mbaya na mimi, kwa nitazidi kukua kadri siku zinavyosonga. Yeah. Sababu sikujua kama leo nitafika hapa nitakutana na Maina Kageni hapa nitafanya interview naye. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni baraka za kutosha.
Aki. You know, every time I call this young man, ama naona ukipost Instagram, location saa yote ni Konde Boy headquarters.
Yeah. Yeah.
Hata ukimpigia niko Konde Boy, niko Konde Boy, wewe ushinda studio wewe.
Yeah. Mimi naamini kabisa maisha yangu ni mziki, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nakaa studio kuanzia asubuhi na naweza pia hata nisirudi nyumbani nikakaa hata studio, sababu ukikaa studio unapata vitu vingi, producer anapiga beat muda wote. Naweza nikaagiza hata chakula nikaa pale, kwa sababu studio yetu ni kubwa, ina kila kitu yani.
Yeah. Ni kubwa sana.
Unaweza ukaenda ukaoga, ukarudi, ukaendelea kurekodi mziki, ni wewe tu. Lakini mimi naamini kwamba kazi yangu ni mziki na mziki ndo maisha yangu. So mimi ni mtu ambaye nafanya sana kazi. Na hapa nilipo sasa hivi na mpango wa kama management yangu itakuwa tayari, sababu nyimbo ziko nyingi sasa.
Ni nyingi sasa.
Yeah, so natamani kurelease album.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nyimbo ziko za kutosha, afu sipendi kukaa.
Album iko na jina. Utaihitaji ama bado?
Jina bado.
Bado, wacha jina bado.
Yeah.
Wangapi?
Mi kwetu mimi ni mtoto wa pili, ameanza kakaangu nikafuata mimi, wakafuata ndugu zangu watatu. Yani kwenye familia yetu sisi kwa upande wa mama tuko tano, na pia tukirudi kwa upande wa baba tuko tano pia. Kwa sisi tunagawanyika, jumla tuko nane.
10. Wako mkoa 8.
Yeah.
Mnabaki watatu mfanye football team nzima. Na wote unawasaidia, bado mnawasiliana?
Yeah, bado tunawasiliana na wengine niko nao Dar es Salaam, wengine bado wanaendelea na masomo.
Okay.
So yeah.
Are you happy?
Yeah, niko na feel happy kabisa, niko sawa kabisa, yani niko sawa na enjoy sana kuja Nairobi kwa sababu ni sehemu ambayo sikuwahi kufika.
Yenyewe.
Yeah.
By the way, he was supposed to have come ages ago, lakini hakuja, lakini leo amefika.
Yeah.
Better late than never. So, niambie, nimpende.
Yeah.
Hebu niambie wimbo hiyo wimbo.
Nimpende ni wimbo ambao nimezungumzia mapenzi na ni wimbo ambao upo kwenye nyimbo zangu tatu ambazo nimeamua kuzipa jina ya Karata Tatu. Na ni wimbo ambao unafanya vizuri sana katika digital platform nyingi, katika digital platform karibu zote za kwangu.
Yeah. Yeah.
Na EP yangu inafanya vizuri pia sehemu tofauti tofauti, na ukipita kwenye page yangu utakuta watu mpaka wanalia. So ni kuamini kwamba kitu ambacho nakifanya kinawagusa zaidi.
Sana.
Kufanya mziki mpaka mtu akatoa machozi, akasikiliza mziki wako akatoa machozi sio rahisi sana.
Si rahisi. Mimi si ile ulitoa Nitachelewa, nilisikiza kwa gari, nikazima engine, kusikiza tu, nikaona huyu kijana atatoroka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu atatumaliza huyu. So Nimpende is his brand new jam. It's out now. Let's give it a listen and tell me what you think of it.
Yeah, kutwa na momba Mungu anijalie maumivu mbali anipitie, maana yaeleweki, haya hayasomeki mapenzi, nami nimpate wa kwangu atulie, mwenyewe tu nijisevie, maana yaeleweki, haya yamejaa ufeki mapenzi, na yasiwe ya kupostiana na vikopakopa kwa mitandao, kumbe nanchoresha nje nanogesha chonde asiwe wa kufokafoka, mwisho kaniacha na stresi kibao deke na kuchekesha mvua ikinyesha, yeye asijeninyanyapa, awe mkweli twasijogopa tamaliza kodora tulie, simalize chochote mfume usiku akiza totoro, yeah. Tena sije asijeninyanyapa, awe mkweli twasijogopa mwenzenu kuteswa naogopa, asiwe na mipasho kama tijakopa, tupendana siteke vibopa, yasiwe ya konde na opa. Kila siku michango nataka nipende, anipende, yani nipende, anipende, yani nipende, nataka nimupende na siwe na dharau, anipende, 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 anionyeshe upendo mpaka nijisahau. Chinga konde music worldwide na wa mipango dadi
You know, this young man is such a talent. Absolutely. Aki Ibraah, unajua vile umebarikiwa wewe. Sauti ya kuvutia. Sauti safi.
Asante sana. Asante sana.
Kenya loves you. Wacha nikwambie hivyo.
Nawapenda sana sana sana.
Na vile nimeona hiyo upendo umezidi hapa Twitter.
Yeah.
Everyone is saying we love you, anaenda mbali, napenda sauti, akona future poa, very bright future.
Yeah.
Kenya will always support him. Good music always supported Prince Vince. Thank you so much. Hassan Gidrof is saying muziki bila jasho. Janet Nyairasha, akiwe Janet, you are kifisi. Atikana nimaliza. Ibraah.
Yes.
Angalia vile umefanya. Wasichana wetu wafanyike hapa wewe. Listen, we love you. Karibu sana Nairobi.
Asante sana.
Na tutapatana baadaye. I need to buy you lunch ili tukae chini tuongee kiasi.
Yeah.
Yangu ni kusema asante sana kwa kuja hapa Classic 105. Ujue nimekusupport tangu day one na nitakuwa na wewe side by side mpaka mwisho.
Yeah, nashukuru sana. Nashukuru sana sana sana.
And you know what? Wewe, you've been around for how many years? Ni miaka mingapi tangu release wimbo yao wa kwanza?
Hata mwaka bado haujafika.
Bas, thank you. Angalia mahali umefika. Kuna wengi wamefanya muziki miaka hata 20 hawajafika mahali umefika. Hiyo ni baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwako.
Kwa kweli. Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wameupokea mziki wangu vizuri, wanafurahia kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
So sio kila msanii anayetoa wimbo ndo watu wanafurahia hivyo na wanaonyesha support kwa kiwango hicho.
Kweli.
Ila nashukuru Tanzania, Kenya, East Africa kwa ujumla. So mziki wangu, sababu naona comment za Burundi, Rwanda, watu wanakuja DM Congo, wanakuja DM wanaambia mziki wako ni mzuri sana, tunapenda.
Wote wanakupenda.
So mimi nawapenda sana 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 sana.
Tuongee mambo ya collab. Ni collab gani unaweza fanya na Mkenya? Kuna Mkenya mgani ambaye unataka kufanya kazi naye?
Kenya au kaka zangu wengi wanafanya mziki mzuri na napenda mziki ambao wanafanya.
Aha.
Nadhani panapo majaliwa wa Kenya wategemee kwamba nikiondoka hapa pia nitaacha kitu ambacho hawatakuja kukisahau. Yeah.
Niko na hiyo mipango ya kufanya collab na nimeongea baadhi ya wasanii wakubwa wa Kenya na tutafanya kazi kwa sababu Kenya ni nyumbani na tutafanya kazi.
Yes. Haya, sawa. Sasa asemi kitu lakini tutangoja sisi, tutangoja.
Yeah.
Lakini karibu sana, tunakupenda sana.
No.
Enjoy Nairobi, uko hapa wiki nzima, si ndio?
Niko hapa wiki nzima.
Ah, utachoka kuniona hapa. And listen, from Ibraah and I say enjoy the rest of your Monday. Be good. God bless. Ibraah, nataka kumaliza na kukusema hivi. We love you and thank you for the music.
Thanks, brother.
I'll see you tomorrow. Take care.
Umeziacha zimejaza na rundo na unaponda
Sasa, huyu ni wetu huyu.
Wote mlioko Tanzania.
yangu fupi nyundo, eti unamringa tajiri wa uvundo, mchezo umenikwepa.
Huyu ametoka Warembo.
Huyu anaitwa Mkikuyu.
Na imani nitakijengea nisikuwaze kwa ubaya, kwa ubaya, maana before nilitimia, leo mfano
Mkikuyu huyu. Kuja beba. Yo bebe. Oh my God. Ibraah.
So I wanted a photo of Ibraah and Maina
pandama umebanduka, labda kuinyota imefifia,
I don't get
Can I just take a video of Ibra and Maina?
wamekuteka wewe
Tunaweza kuishikia tu hapo.
Sasa.
simanzi imenilevya,
Yes sir, yes sir.
Hello.
shilingi imepinduka, kama usiporudi nitachelewa
Management huyu. Haya sawa. You ready? Eh.
Take a photo of him.
nitachelewa, nitachelewa mama,
Sawa.
Numbers, we have learned that the numbers that matter the most to you are the numbers that matter the most to us.
kupona nitachelewa, pona maradhi ya moyo
Morning
This side.
yeah, kupona nitachelewa,
Reflections with NCBA Bank. We know it's more than internet.
Hapo hapo.
Karibu Nairobi.
tena, ona kupona nitachelewa, nitachelewa
Kenya is for Ibraah, Ibraah is for Kenya.
Kenya nawapenda sana.
mama.
Forever ours. Forever and ever.
Yeah. Oh, yeah. Ninajaribu kujisaulisha ila moyo unagoma, unagoma, hasa kikumbuka zako methali na.